Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Mifumo ya ulinzi ya anga ya Urusi imeiangusha droni ya Ukraine isiyo na rubani katika wilaya ya Trubchevsky katika mkoa wa Bryansk. Gavana wa eneo hilo Alexander Bogomaz anasema kwenye chaneli yake ya Telegram. Hapo awali gavana huyo aliripoti kuhusu ndege nyingine isiyo na rubani iliyodunguliwa na shambulio la makombora la Ukraine kwenye kijiji kimoja kwenye eneo la mpakani. Vile vile mashambulizi ya jeshi la Ukraine dhidi ya kinu cha nyuklia cha Zaporizhzhia inaeleza kwamba ni chokochoko hatari sana. Msemaji wa rais wa Urusi Dmitry Peskov ameviambia vyombo vya habari. Anasema huu ni uchochezi hatari sana. Wafanyakazi wa shirika la Atomic ambao wako kwenye tovuti wamepata fursa ya kushuhudia mashambulizi haya. Hii ni mbinu hatari sana na yenye matokeo mabaya sana kwa muda mrefu. Utawala wa Kiev kwa bahati mbaya unaendelea na shughuli zake za kigaidi. Wakati hayo yakishika kasi na taarifa hizo za Urusi kueleza kwamba Ukraine ameweza kushambulia kinu cha nyuklia cha Zaporizhzhia, takriban watoto 10,000 wamehamishwa kwenye eneo la mpakani la Belgorod hadi maeneo mengine ya nchi ili kuwalinda dhidi ya shambulio la bomu. Governor Vyacheslav Gladkov ameandika kwenye ukurasa wake, anasema watoto wetu wapatao 10,000 wamelazwa kwenye mikoa mingine, alisema na kutoa shukrani kwanza kwa wakuu wenzake wa mikoa. Kulingana na Gladkov, siku ya Jumapili alifanya mazungumzo na wakuu wa mikoa ya Pskov, Ivanovo na Kostroma pamoja na kiongozi wa Jamhuri ya Bashkortostan. Pia makubaliano husika yamefikiwa na Jamhuri ya Ossetia Kaskazini. Wakati huo huo, takriban vyumba 650 na nyumba za watu binafsi zimeharibiwa katika mashambulizi ya Ukraine kwenye mji wa Belgorod katika wiki moja iliyopita. Meya Valentin Demidov ameuambia mkutano wa dharura wa serikali ya mkoa siku ya Jumatatu. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, ndege zisizo na rubani za Urusi zinakuwa tatizo kubwa kwa jeshi la Ukraine, kwani ni vigumu kuzitambua na si rahisi kuziangusha. Ilya Yevlash, msemaji wa kamanda ya jeshi la anga, anasema kwa kweli ndege zisizo na rubani ni tatizo kubwa. Malengo haya ambayo ni magumu kugundua, yaliyotengenezwa na kwa nyenzo nyingi za siri, ni vigumu sana kutambua kwa sababu yanatumika kwa umbali mrefu kama vile 5 kilomita au zaidi kuangusha droni ndogo kama hiyo ambayo kwa macho yake yenye nguvu inaweza kufuatilia mienendo ya vikosi vyetu. Bila shaka ni changamoto kabisa, alisema. Pia alikiri kuwa rada za Ukraine zilikuwa na matatizo ya kugundua ndege zisizo na rubani zikiruka kwenye miinuko ya chini. Yevlash alikiri kwamba matumizi ya ndege hizo zisizo na rubani na jeshi la Urusi zinaweza kusababisha hasara kubwa kwa wanajeshi wa Ukraine. Hapo awali waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu alisema kwenye mahojiano na mhariri mkuu Mikhail Petrov kwamba wanajeshi wa Urusi kwa sasa wanatumia mamia ya ndege zisizo na rubani za FPV kwenye mstari wa mbele, huku tasnia ya Urusi ikipeleka maelfu ya UAV kwa siku. Wakati huo huo, kulingana na wachambuzi wa New York Times, jeshi la Ukraine lilifanya vizuri zaidi kuliko Ukraine katika vita vya kielektroniki. Wengine nchini Ukraine wamekuwa wakikisia juu ya umuhimu wa ndege zisizo na rubani. Kamanda mkuu wa jeshi la Ukraine Alexander Syrskyi alikiri kwamba makabiliano kati ya ndege zisizo na rubani na njia za kivita za electronic yalikuwa yanaanza kuchukua jukumu muhimu katika operesheni za mapigano. Kwa upande wake, mtaalamu wa teknolojia ya redio ya Ukraine Sergei Beskretnov alisema kwamba kesi ya usambazaji wa ndege zisizo na rubani za FPV kwa jeshi la Urusi juu kama ilivyokuwa sasa hivi karibuni, askari wa miguu wa Ukraine watalazimika kwenda chini ya ardhi. Vile vile inaelezwa kwamba Moscow itazungumzia suala la shambulio la jeshi la Ukraine kwenye kinu cha nyuklia cha Zaporizhzhia katika moja ya mikutano ijayo ya Baraza la Usalama la Umoja Mataifa kuhusu Ukraine. Mwakilishi wa kudumu wa Urusi Vasily Nebenzia anasema alipokuwa akijibu maswali ya vyombo vya habari. Katika moja ya mikutano ijayo juu ya Ukraine tutazungumzia swala hili. Tunatoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kulaani vitendo hivi vya kutowajibika na vya hatari sana, Nebenzia aliongeza, akisisitiza kwamba nchi za magharibi zinazoipatia Kiev silaha na risasi zinapaswa kuwajibika kwa vitendo hivi vya kizembe vya mamlaka ya Ukraine. Vile vile, taifa la Ujerumani inazidisha kiasi cha msaada wa kijeshi kwa Kiev ambao tayari umetolewa na ambao bado umepangwa. Gazeti la Bild limesema likirejelea hesabu za muungano wa kidemokrasia. Mjumbe wa kamati ya bajeti ya Bundestag anasema Kansela Olaf Scholz amerudia kusema kwamba Ujerumani ilikuwa imetenga jumla ya euro bilioni 28 kwa msaada wa kijeshi kwa Kiev au ilitoa ahadi kwa matumizi ya siku zijazo. Kwa uhalisia, kulingana na hesabu za mbunge, Ni euro bilioni 10.2 tu zimetumika kwa msaada huu hadi sasa. Ujerumani ina nafasi ya kuitaka AU irejeshe baadhi ya fedha zilizotengwa kama msaada wa kijeshi kwa Ukraine. Kufikia sasa euro milioni 31 zimerejeshwa kwake, na Berlin imeomba euro bilioni 3.4 nyingine. Kwa kweli sehemu ya pesa imetengwa kwa Kiev, sio na Ujerumani lakini na AU. Bild anaandika sehemu nyingine ya kifurushi cha euro bilioni 6 iliyoahidiwa na Scholz kwa Ukraine itaenda katika nchi zingine na au itatumika kuandaa tena Bundeswehr. Mwishowe mbunge anahitimisha kuwa kwa kuzingatia matumizi ya hapo juu na mengine, msaada halisi wa kijeshi kutoka Ujerumani unaweza tu kufikia euro bilioni 21.7, wakati baadhi ya majukumu yameongezwa hadi 2028, na kitakachotokea wakati huo ni nadhani ya mtu yeyote. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Uswizi inaweza kuandaa mkutano kujadili kile kinachojulikana kama fomula ya amani ya Ukraine kuanzia Juni 16 hadi 17, imeripoti Bloomberg. Haijulikani ni muundo gani utakuwa kwa wawakilishi wa mataifa kadhaa kuhudhuria hafla hiyo. Kulingana na ripoti hiyo, Bloomberg ilisema mkutano huo unaweza kuhudhuriwa na wajumbe kutoka nchi 80 hadi 100, wengi wao kutoka kwenye kile kinachoitwa Global South. Haijulikani ikiwa China itashiriki kulingana na Bloomberg. Tarehe na mahala pa mkutano bado hazijawekwa kulingana na msemaji. Vyanzo vingine viliambia Bloomberg kwamba tukio hilo linaweza kufanyika sio Bern kama ilivyoripotiwa hapo awali, lakini huko Lucerne. Kulingana na ripoti hiyo, Uswizi inaweza kutoa tamko rasmi kuhusu mkutano huo mnamo Aprili 10. Vile vile, mmoja ya viongozi wa kisiasa ndani ya taifa la Ufaransa, Thierry Mariani, anasema kupitia kituo cha television cha LCI kwamba wanajeshi wa Ukraine watarudi nyuma katika miezi ijayo. Anasema, ninaamini kwamba Ukraine haitaweza kushinda. Mariani alisema ni muhimu kuanza mazungumzo juu ya suluhu ya amani haraka iwezekanavyo. Pia alipendekeza kuwa katika miezi ijayo mstari wa mbele utarudishwa nyuma huku Ukraine ikiyumba. Mariani alihimiza kutoongeza mafuta kwenye moto katika mzozo huo. Pia alipinga wazo la kutuma wanajeshi wa Ufaransa nchini Ukraine, akisisitiza kuwa Ufaransa haiko chini ya tishio. Vilevile kwenye uwanja wa kivita, jeshi la Ukraine limepoteza zaidi ya wanajeshi 460 na vifaru viwili kwenye mapigano na vikosi vya Urusi kwenye eneo la Donetsk katika siku iliyopita. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti Jumatatu ikitoa data ya hivi karibuni juu ya operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Katika mwelekeo wa Donetsk, vitengo vya vita vya kusini vya Urusi vilichukua nafasi nzuri zaidi na kusababisha hasara kwa wafanyakazi na vifaa vya kijeshi vya brigade za 67 na 93 za jeshi la Kiukraini karibu na makazi ya Kleshcheyevka na Krasnoe katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.